Kitu basi usirekodi kama niko tu black black.
Yeah, nimetembea bana katika afisi za ama ni studio hizi za Radio France International, za Radio France International jijini Nairobi. Tutembee kidogo tu manake hii ni Radio France International studio zetu hizi za Nairobi, na unaweza kuona mitambo ya kisasa. Zamani nimekuwepo hapa nikinguruma kimataifa, lakini kuondoka kila kitu kwa wakati wake.
Huyo anaitwa Michael Were Mukusia Bonga Boli.
Yes.
Karibu bwana Michael Were.
Asante sana mzee, muhimu sana bana studio hizi.
Haya basi tuingie studio. Tuingie studio tuzungumze mambo mawili matatu kabla ya kuondoka.
Yes. Aha.
Na tukae hapa, tukae hapa. Tukae hapa.
Okay.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Ni muda sana hujatembelea studio za RFI tangu ulipoondoka.
Siku nyingi ndiyo, ni takriban miaka mingapi hivi?
Ni mara ya kwanza, si ndio?
Miaka 3 eh?
Mitatu. Mhm.
Ya, na baada ya kuondoka nikawa na majukumu mengine ya kipekee.
Mhm.
Nilitoka ndio, lakini nikakutana na mambo mengine kule nje, so ikawa nimeshikika kiasi cha haja.
Mhm. Mhm.
Yes.
Lakini unaonaje basi tangu umeondoka studio za RFI unazionaje?
Studio za RFI mwanzo kabisa nilifurahia zamani jinsi tulikuwa tukinguruma hapa
Ndio.
Tulivyokuwa tukinguruma hapa, na bado naona mmeendeleza kuboresha zaidi. Kuna taa, kuna kamera za kisasa, yani mmeingia katika mtindo ule wa digital kwa ajili ya kupata kutangaza ama kurusha matangazo kwa kila mmoja, haijalishi yuko wapi. Akiwa na simu yake kiganjani anaweza akawapata matangazo, na unaweza kuona microphones za kisasa, kompyuta za kisasa, na mazingira yenyewe kwa hakika ni mazingira rafiki ambayo inaruhusu kazi kufanyika kikamilifu.
Na uko tayari unaweza ukarudi tena RFI?
Inategemea na majukumu na changamoto ambazo zinajitokeza. Maanake siku yote, wakati wote, fursa inapojitokeza, ukiwa unapatikana well and good, lakini sasa kama bado hupatikani, unasema labda pengine wakati utakapofika basi unaweza ukarudi, lakini kwa sasa bado nimeshikika kule nje. Ya nyumbani eh?
Na umekuwa sana kwenye mitandao ya kijamii ukichapisha chapisha mambo mbalimbali, labda hali ipoje huko?
Unajua mimi si kwa mtu wa kuchapisha sana, nilikuwa napenda kufuatilia na kuchungulia eh? Lakini sasa katika niseme tu tangu mwaka uliopita ndio imebidi sasa nianze kutumia inaitwaje mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuvuruga kiasi cha haja. Mwanzo kwanza nilikuwa na Facebook account moja ilikuwa imeshika vibaya sana, jamaa wakaivuruga. Kuna jamaa nadhani alishtaki because of copyright, nadhani kitu kama hicho, na kaniondoa kwenye reli. Sasa ikanichosha, so ikabidi tena nianze upya, na ndio sababu kunaweza kuona kidogo nimejikokota, na kwa sasa naona imeanza kushika vizuri, especially kwa upande wa YouTube. Nazungumzia YouTube Habari 254 na pia vile vile Bonga Tube, ambapo natembea kwa raha zangu tu kama adventure, unaona, kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu mambo ambayo kwa yanaendelea hapa na pale, kama viwanja kwa upande wa michezo, nazunguka naangalia zile maeneo ya wanyamapori ama museums na kadhalika, naelezea watu kuhusiana na yale yote ambayo yanapatikana kule, yani kwa raha zangu tu, ili mtu hata akiwa kule Mexico, mtu akiwa Marekani, mtu akiwa Canada, mtu akiwa Burundi, mtu akiwa Rwanda, mtu akiwa Morocco ama Uingereza anaweza kuelewa nini kinachoendelea katika taifa la Kenya. Na hivi karibuni nitaanza kutanua mbawa zangu niingie Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kuona miundombinu ya michezo, nazungumzia viwanja na pia vile vile vitu ambavyo kidogo vinavutia ambavyo vinatuhusu kama jamii. Niende kule Goma ikiwezekana kutembelea ndugu zangu. Siku zote naamini kwamba mimi kwetu ni kule, unaona eh? Naambia hata nikikutana na Wakongomani Bungoma, Keri, wapi nakaa nao na wala nao na wache
Mm. Lakini Michael Were, wewe ni mwandishi wa habari mwandamizi wa masuala ya michezo. Kenya, Tanzania, Uganda ni mataifa ambayo yatachangia maandalizi ya kombe la mataifa bingwa barani Afrika mwaka 2027.
27.
Nyinyi kama wana michezo sasa, labda unashauri nini serikali hizi za mataifa haya?
Sio wa kushauriwa hawa.
Manake wanajua wanachopaswa kufanya, tayari wameelezwa na vyombo husika. Nazungumzia shirikisho la soka duniani FIFA na shirikisho la soka barani Afrika CAF, wanajua cha kufanya. Kwa hiyo ndio mikakati ambayo imewekwa. Tayari Uganda wamekarabati ule uwanja wa Namboole pale Kampala, Harambee Stars imechezea pale jana. Kisa na maana Harambee Stars haikuchezea Nairobi ni kwamba ukarabati unaendelea katika uwanja wa Jomo Kenyatta, uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi, na ni Wachina wanashughulika. Kuna uwanja mpya kabisa unajengwa hapa Nairobi, maeneo ya Ngong Road huku, na inaitwa Talanta Hela, uwanja wa kisasa kabisa. Kuna uwanja wa Nyayo pia vile utafanyiwa ukarabati. Kwa hiyo serikali imebidi iwajibike pakubwa. Uganda kuna Nakivubo, kuna ule uwanja wa Namboole na kuna mmoja unajengwa kule kaskazini. Tanzania tayari kuna uwanja wa Taifa, najua kuna uwanja mmoja ambao utawajibikia pale Arusha na pia vile Amaan Stadium kule Zanzibar. Kwa hiyo najua kufikia mwaka 2027 itakuwa ni sawa, lakini sasa wajimarket, sekta ya mauzo kwa ajili ya kufanikisha mambo yote ifanikiwe.
Naam, ni kushukuru sana. Labda una neno la mwisho kuambia wasikilizaji na watazamaji?
Na washauri hata hivyo muendelee kusikiliza mambo kimataifa zaidi. RFI kwa maana Radio France International wanatangaza kila siku kuanzia saa 2:30, hiyo ni asubuhi, na pia vile vile ni saa 2 ama saa
Saa 1:30 mpaka saa 3, saa 1:30 mpaka saa 2, na saa 2:30 mpaka saa 3.
ya saa 1:30 mpaka saa 2, saa 2:30 mpaka saa 3, hiyo ni asubuhi, na jioni kuna matangazo kuanzia saa 12:30. Kwa hiyo kuna kila saa 12 kamili na mpaka saa 1.
Saa 12 kamili mpaka saa 1.
Kwa hiyo saa 12 kamili mpaka saa 1 kila siku jioni. Kwa hiyo utakutana na Ali Bilali, utakutana na Buso, utakutana na Carol Korir, utakutana na naitwa nani huyu Makundi, utakutana na wengi watangazaji wa kupigiwa mfano ili uweze kujifunza mengi kuhusiana na utangazaji. Lukumbuka rafiki yangu wakina Collins na kadhalika. Kwa hiyo hapa ndipo, na bila shaka tunaendelea upambanaji na kumkumbatia Mungu siku zote, manake dunia hii tupo ndio, lakini tunapita, lakini kabla ya kuondoka uwe kwa hakika umefanya jambo ambalo kwa hakika linampendeza Mwenyezi Mungu.
Amin. Shukran sana bwana, na karibu tena.
Asante. Hizo taa zinawashwa.
Hizi upande ule mwingine pia kuna chuma cha pili pia ule upande mwingine.
Sawa sawa. Hamna neno. Labda nikikaa hapa nione inakuwa kwaje bwana mtu yangu. Zamani tumeketi hapa mzee, kirusha matangazo kwa lugha adhimu ya Kiswahili, na ni jaribu tu kama ilivyokuwa hapo awali.
Ni miaka imepita.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio France International ikutangazia moja kwa moja kutoka Nairobi nchini Kenya. Baadhi ya taarifa tunazokuletea jioni hii ni pamoja na Rais mtarajiwa wa Venezuela Michael Were Muhusia awasili nchini Kenya kwa mazungumzo na rais wa taifa hilo Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Ama kwa mahojiano
Na michezoni kuwa Kenya imekwenda sare ya sasa dhidi ya Zimbabwe, ngome iliyotitigwa katika uwanja wa Namboole viungani mwa jiji kuu la Kampala nchini Uganda, na sasa inajiandaa kujifua ama kupambana dhidi ya Namibia katika hatua ya pili.
sare ya sasa.
Mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya Radio France International. Jina langu ni Michael Were Muhusia. Ilikuwa hivyo mzee.